Karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na niite Boniface Owino. Nina matumai ya kwamba pale ambapo ulipo ubuheri wa afya, na wacha nikushukuru sana kwa wale ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media kwamba kazi ambayo mnaifanya ama kazi ambayo mmekuwa mkifanya ni kazi nzuri sana mno, na halipaswi kwenda tu bila kupewa shukrani. Ni vile tu hakuna kile ambacho naweza nikawapa watazamaji, lakini nawapenda sana tena zaidi. Na kwa wale ambao wanakuja kwa mara ya kwanza, naomba tafadhali usiondoke kabla hujabonyeza hiyo alama ya subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako mtazamaji vile vile pia kuupata. Na ni vyema uniambie unatazama ukiwa wapi, ikiwa uko Kenya, uko pande gani ama uko sehemu gani ya Kenya, na iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia naomba tu unaweza ukaniambia uko nchi gani, na kisha mambo itakuwa shwari. Nimeamua kufanya video hii kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu nataka kuzungumza sana haswa kuhusiana na mambo ambayo ama masuala ambayo yanafanyika kule upande wa Tanzania kwa jirani wetu kule. Tunajua vizuri kwamba leo ni siku yao ya maandamano tarehe 9. Walianza kuisema miezi miwili iliyopita ya kwamba tarehe 9 watakuwa na maandamano kubwa sana, na of course ndilo jambo ambalo linaendelea kule. Na kabla tujaingia hapo, mtazamaji, ningependa tumsikize Boni Khalwale. Of course unajua kwamba wanasiasa ni wale wale tu, wanageuka, ni vigeugeu kabisa. Boni Khalwale mwenyewe alisema kwamba hakuna siku ambayo rais anaweza kaenda kule Western bila idhini yake, ya kwamba lazima awe hapo ndio rais, kwa sababu is the one that introduced the president to the Luhya community. So the president has got no authority to go to Western province, to go to talk to the people of Western if he will not allow it to happen. So
I am the one who brought William Ruto in the Luhya Nation. The first meeting was in this hall. And President William Ruto, I tell you, my brother, my wife, she's lying there. You are the last dignitary she cooked for before she died.
Jana alikuwa anahojiwa, na katika zile pilka pilka za kuhojiwa kaulizwa swali ya kwamba ulisema wewe mwenyewe ya kwamba rais hawezi akaenda kule upande wa Western bila idhini yako. Je, haya mambo ni ya kweli? Jamaa akakana akasema kwamba ni nani? Mimi sikusema hiyo.
Thank you.
As I was doing the story about your ejection, I came across a clip.
Yes.
You were saying the president cannot access Kakamega or Western without you.
Yes. I can't remember where I said that.
You have a clip that you're saying that the president has to really consult you or come through you.
That? Nah. No, no, no. The president of the Republic of Kenya doesn't need you to go to your village.
So that
He is the president of all the villages of Kenya and the people who reside therein. Because matters are usually open to conjecture and interpretation, one would be free to twist it, especially in these days of social media. Otherwise, I am old enough, I'm sufficiently clear-minded to say that I have an adult responsibility to speak nothing but the truth all the time when I'm talking in public.
President Ruto, let me tell you, 2027 kitaumana.
Yes. Yes.
Uliambia rais kitaumana kama atakuwa rais.
Hapo ndio wakati utajua kwamba hapa Kakamega unahitaji Khalwale ndio ufaulu.
No.
Haijafika.
Kitaumana.
Kama nilikuwa nataka kusema kimeumana ningesema. I said kitaumana. I was saying, yes, and that was not the first time I was speaking to the same. I spoke to the same on the burial of Malulu Injendi when I said, Your Excellency, the more development you do, the more you make it easy for me to look for votes for you for re-election. And for your information, let me tell you, up to now, President William Ruto has not failed to be my candidate of choice.
You think he will win 2027?
Yeah?
Will he win in 2027?
The country has a history. The country has a history of all our presidents getting a second term. I don't see why William Ruto should be an exception.
Na lazima tuelewe kitu kimoja hapa. Boni Khalwale anahofia kwa sababu tayari alikuwa ashaondolewa kuwa kama deputy whip pale Seneti. And of course tunajua vizuri kwamba alinyang'anywa security, kuna mambo mengi, mambo kadha wa kadha ambazo walifanyiwa kama kiongozi wa UDA. Kisa na maana aliondoka kwa ile mkataba ama aliondoka kwa ile njia ambayo pengine watu ambao wanafanya kazi na William Ruto wanapaswa ama walikuwa wanatarajiwa kuenda nayo. Ushaelewa? Ndio maana unakuja unapata kwamba mambo haya yote yanafanyika, na of course wanakuambia kila siku, wanasema hapa ya kwamba mtu yote ambaye anafanya kazi na rais ama yote ambaye anafanya kazi na kwa serikali, you have no power to go against the government, because what the government expects from you is that you should be following the rules and the regulations of the party that gave you, that made you become a leader. Na tunaona viongozi wetu sana wako na hiyo tabia. Mtu akishanyang'anywa cheo, maybe mtu akishaondolewa, akishafanyiwa madhara na ile chama chake, tuko na watu kama Kithure Kindiki, watu kama Rigathi Gachagua tulimuona, mtu kama JB Muturi tumemuona, mtu kama watu wengi tu sana tumewaona hapa na pale. Baada ya kuondoka wanaanza kupiga ile party ama ile chama ama ile serikali ambayo walikuwa wanafanyia kazi. Mtu kama Cleophas Malala, wote Ndindi Nyoro, hao watu wote wamefanya kazi na serikali ya William Ruto. So baada ya kuondolewa wanaanza kuzungumza kinyume na ile chama ambayo imekuwa ama ilikuwa imewapa kazi. And of course hii ndio baadaye tunakuja tunajiuliza sasa, tunapaswa kujiuliza kama wananchi kwamba je, hao watu ambao wakati ambapo wako kwenye serikali wanatunyanyasa sana, tena wana support hii serikali, hata hawawezi wakataka kusikia maneno yetu kama wananchi. Alafu baadaye wakishaondoka, unakuja unapata kwamba baada ya kuondoka kwenye hiyo serikali tu moja, so wanarudi kwetu wananchi, kwa sababu wanajua kwamba hawana lolote, hawana mtu yote ambaye wanaweza wakawatetea. So wanarudi kwetu, they retreat and come back to us and then start talking things or saying things, knowing or expecting us citizens to understand them. So hapo ndipo tulipo. Lakini kitu ambacho naweza nikasema watazamaji ni ya kwamba ikiwa siku moja tutakuja kuelewa jinsi ambavyo mambo yanafanyika, na kama wananchi tuamke na tujue vizuri ya kwamba hii njia ama hii mienendo, this is not the right way to go, then I think tutakuwa pale pazuri sana. Ushaelewa? Wacha tuingie kwenye mjadala ama kwenye mada, jambo la kusikitisha ambalo linafanyika kule upande wa Tanzania. Nimeona ni kama kuna video fulani hapa ambayo inasambaa, imesambaa sana kusema kwamba Gen Z wanaelekea Ikuluni kule upande wa Tanzania. Kuna mambo nimejaribu kuangalia angalia video moja mbili tatu hapa nikagundua kitu fulani ya kwamba ukijaribu kuangalia mitaa kuu pale Tanzania, haswa Dar es Salaam, unaona zile mitaa kubwa kubwa, hamna maandamano kule. Maandamano imepelekwa kama maandamano imepelekwa kule mijini, like imepelekwa up country. Zimepelekwa, zimetolewa kijijini, zimepelekwa vijijini kule. So it's like wanaitana, wanaitana alafu wanazungumza. Na sijui kama hii video ni ya leo ama ni ya tarehe hizo tarehe zilizopita ama hizo miezi zilizopita, kwa sababu Nimeona mpaka maafisa wanajeshi wako na wananchi. So
Ndugu zetu wameuawa sana, na mpaka sasa wengine hawana familia. Watu wamekimbia majumbani kwao, wanaishi kama digidigi. Baada ya kuona hilo, Watanzania kwa pamoja tukaona tushirikiane, tuungane, hatumtaki Rais Samia.
nilikuwa nikijiuliza kwamba wakati ambapo wanajeshi wako na wananchi ni siku ya maandamano. Of course tunajua vizuri kwamba wakati ambapo Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaapishwa kuwa rais, aliapishwa kwenye camp la wanajeshi, na hakukuwa na mwananchi yote ambaye alikubaliwa kuenda wakati wake wa kuapishwa. So itakuwaje sasa hivi wananchi wanazungumza ama wapo karibu sana na wanajeshi? Je, kwani wanajeshi wameamua kubadilisha cheo ama kuchukua ushukani au nini? Kwa sababu tumeangalia kuna baadhi ya nchi ambazo wanajeshi tayari washachukua. Tukaangalia vitu kama nchi kama Botswana, angalia kuna baadhi ya nchi ambazo wanajeshi ndio wanaongoza, lakini kitu ambacho nakijua ni kwamba Tanzania wanajeshi hawezi wakaongoza, kwa sababu ni hao hao wanajeshi ndio ni kama wanatumika. Hata ukisikia jinsi ambavyo wakuu wa wanajeshi wanazungumza, wako upande wa serikali sana,
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwajulisha kuwa hadi mchana huu wa tarehe 9 mwezi wa 12 2025, hali ya usalama wa nchi ni shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuimarisha usalama nchini sambamba na kulinda maisha ya watu na mali zao. Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzipuuza picha mjongeo na picha mnato zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna maandamano yameanza maeneo mbalimbali. Taarifa hizo sio sahihi. Wanatumia picha mjongeo na picha mnato za matukio ya nyuma kama vile ya tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa 10 2025. Sambamba na hilo, wenye nia ovu wanaendelea kutumia picha mjongeo za matukio ya nyuma. Kwa mfano, kuna tukio la Juni 2025 ambalo kabila la Wamasai walikuwa wanafanya sherehe zao za jando katika msitu wa Tanapa, lakini imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Wamasai wameanza kudai haki zao huko jijini Arusha. Tunaendelea kuwahimiza Watanzania kuendelea kuzipuuza picha za aina hiyo kwa sababu zina lengo la kuwahadaa kwamba kuna maandamano yanafanyika. Ikumbukwe kwamba maandamano hayo ambayo yalikuwa yanapewa jina la maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 mwezi wa 12 2025 kwa sababu hayajakidhi matakwa ya kisheria, ikiwepo sheria mama, yaani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi waendelee kufuata sheria kwa ajili ya usalama wetu sote.
kwa sababu wanajua kwamba usipokuwa upande wa serikali hapa utoboi. And of course unajua Tanzania nimegundua kitu kimoja ya kwamba ikiwa unafanya kazi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na umekiuka ama umeenda kinyume na yale mambo ambayo anayasema ama anayataka, basi bila shaka wewe kwako basi Wewe yako haipo. Wananchi wanalia, wananchi wamekuwa wakilia kila wakati, wananchi wanalia kila mara ya kwamba hatutaki mama kwa sababu ya jinsi ambavyo mama anatuongoza, jinsi ambavyo mama anatuwekea vikwazo, mambo mengi tu ya hapa na pale. Lakini sielewi ni kwa nini wakati mwingine ni, because mimi binafsi nimekuambia tutazungumza Kiswahili mpaka mwisho. Mimi binafsi najua kitu kimoja ya kwamba mwanajeshi au wanajeshi hawapaswi kuwa upande wa mtu yeyote. Wanajeshi hawapaswi kuwa upande wa serikali na wanajeshi hawapaswi kuwa upande wa wananchi. The military is supposed to be a neutral body. It's not supposed to support the government, at the same time not supposed to support the citizens. But ukijaribu kuangalia hizi nchi zetu tatu, tuko na Kenya, tuna Uganda na tuna Tanzania. Jaribu kuangalia Uganda. Uganda hamna siku ambayo wanajeshi watakuwa kinyume cha serikali na hakuna siku ambayo wanajeshi watakuwa upande wa wananchi. Kwa sababu gani? Tayari yule kiongozi Muhoozi, General Muhoozi ni kijanaye Yoweri Kaguta Museveni. Huyo ni kiongozi wa wanajeshi kule upande wa Uganda. Ni nani? Ni kijana yake rais wa Uganda. So niambie, kama kiongozi wa wanajeshi jenerali mwenyewe ndiye kijana wake rais, itakuwaje au viongozi au wanajeshi watakuwa kinyume cha serikali ila hali mtoto wa serikali ndiyo anaongoza hilo jeshi? Unaona hapo kuna shida kubwa sana hapo. Hamna chochote ambacho kinaweza kikafanyika. Haya, tuje Kenya. Kenya pengine Kenya tunaweza kuwa tunasema kwamba hatujaielewa sana, lakini Kenya pia okay, kitu ambacho mimi wanajua na wanajeshi wa Kenya ni kwamba ni wale watu ambao hawawezi wakaondoka, hawawezi wakaenda kabla hawajajua haswa ni nini ambacho kinafanya wanaondoka. Like, yes, we are going. Why are we going? You want us to go and do 1, 2, 3 things. Why? Kama hatujajua ni kwa nini tunaenda, basi hakuna haja tuende. Lakini tuna serikali ambayo inataka kile ambacho kimesema ndio kifanyike. Ndio maana kuja napata kwamba wakati mwingi wanajeshi, sio wanajeshi bali polisi. Kama kuna idara ya usalama ambayo imetumika vibaya sana Kenya, nchi yetu ya Kenya, ni polisi. Polisi wametumika vibaya kwa sababu wajua, polisi ni wale watu ambao akilala usiku hivi alafu aje amshwe na ambiwe ya kwamba ondoka, nenda kule upande wa Kisumu, alafu mkifika pale, mkifika kwenye uwanja wa ndege, nyinyi mtupe tu vitoa machozi, nyinyi mtupe tu tear gas, just throw tear gas anyhow. They will not ask why do you want us to do this. Hawatakuwa na maswali ya kuuliza kwamba kwa nini unataka tufanye hivi. Okay, yes unatutuma, ni kwa nini unatutuma? Lakini ukiangalia wanajeshi ni wale watu ambao hawawezi wakaondoka tu labda lazima waulize maswali. Ushaelewa? Lazima waulize, yes boss, unataka twende. Ni kwa nini? Ni kwa nini tunaenda? Kwa sababu mwanajeshi sio mtu wa kuondolewa tu kwenye kituo na aambiwe kwamba we nenda bila. I believe that military are people that are normally being used when now it is between a hard and rock. Pahali wakati ambapo sasa kimeumana, hiyo ndo wakati ambayo wanajeshi wanapaswa kutumika. Lakini enda kule upande wa Tanzania, unakuja unapata kwamba wanajeshi wanatumika tu holela holela, kihobela hobela, yani bora mama ametoa amri, wanajeshi wote watafuata hiyo amri ya mama, bila kujua, bila kuuliza kwamba yes mama umetoa amri, hiyo amri ambayo umeitoa ni amri ya aina gani na ni kwa nini unataka twende tubishane na mwananchi? Mwananchi hajafanya kosa lolote. Mwananchi kitu ambacho amekifanya, mwananchi analilia haki. And of course, unajua ukishaanza ku question that utapoteza kazi. That is why unakuja unapata kwamba East African military are normally compromised simply because they are, yes, they are under the chief general commander, that is the president, but sometimes the president goes overboard.
Like now in Tanzania, the president of Tanzania has gone overboard. But that is not a, that is, in fact, that is not even a problem for the military. For the military, it's just a normal thing, and everything is just moving on quite well. According to them, au wanaona ya kwamba hamna jambo ngumu, hakuna kitu kigumu hapo. Maisha itaendelea, sisi tutafanya moja, mbili, tatu, tutafanya yale mambo ambayo tunapaswa kuyafanya na tuhakikishe ya kwamba mambo ipo sawa tu. Kuna jambo fulani ambalo nimeona, sijui kama ni kweli ama ni uongo. Nimeona ndege fulani likitoka. Kuna hii ndege ambayo imekuwa ikizurura zurura. Kuna watu wengine wanasema kwamba ndege imebeba Mama Samia Suluhu anatoka Ikuluni, baada ya wananchi kushtua ama kuwashtua kwamba wanaenda Ikuluni, so imebidi Mama Samia Suluhu Hassan aondoke na ndege akienda. Lakini nimesikia sikia huyu jamaa akizungumza, mtu ambaye amerekodi video hii, na nikagundua kwamba hii ni video tu, sio mambo na Mama Samia Suluhu Hassan kuondoka Ikuluni, mambo mengi hayo hapa na pale, hapana.
Oya we, sijawahi kukosea kwenye mambo ya msingi. Cheki dude hilo, dude linapita. Yaani wewe ulinzi kama wote, unaweza ukajua ni AI bwana, kumbe ni serious. Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam pande fulani za Tabata Segerea, tuko live. Dude linaishiria hilo, watu wako ndani humo.
Mtazamaji, ningependa nawe pia nisikie maoni yako, kwa sababu mimi kibinafsi, yes, tunataka mabadiliko, na mabadiliko ambayo tunayataka East Africa. East Africa ni mabadiliko ambayo inataka watu ambao wanajitolea sana. Na mimi kitu ambacho nakielewa ni kwamba kama wananchi wenyewe hawataweza kujitolea, basi bila shaka hakutakuwa na mabadiliko yenye wananchi wanataka. Na hawa viongozi watatu, Idi Amin, Mama Idi Amin Dada, pamoja na ndugu yao Kasongo ama Githinji, hao watu watatu kuna jinsi ambavyo wanaelewana, na kuelewana kwao ndipo litafanya wananchi wazidi kuumia, kwa sababu huyu mmoja anaangalia kile ambacho wengine wanafanya. Kwa mfano, angalia wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya vijana ama Gen Z mwaka uliopita hapa nchini Kenya. Rais pamoja na serikali walifanya nini? Walitoa wanajeshi, wakatuma polisi, wakaenda wakaua watu. Baada ya kuua watu, serikali ikasema kwamba hamna hata mtu mmoja ambaye ameuawa na polisi. Walisema hivyo ya kwamba hamna mtu hata mtu mmoja ambaye serikali imeua. Polisi hawajaua mtu hata mmoja. Wale watu ambao pengine wamekufa ni wale watu ambao wamejigonga. In fact, ulikuwa unasikia watu kama kina aitwaje huyu jamaa ambaye anajifanya kama mama huyu, Kimani Ichung'wah, ya. Ulikuwa unasikia watu kama Kimani Ichung'wah walikuwa wanasema ya kwamba vijana wamechukua maandamano kama ni jambo la kujifurahisha. Wanaondoka kwa manyumba saa 8, wamebeba chupa ya maji, amebeba simu yake ya iPhone, simu ambayo hujamnunulia, amebeba iPhone, alafu anafika, akifika mahali, akifika town, wanaenda KFC, wanaenda wananunua kuku, wanaanza kuwa yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kusema kwamba vijana wamebadilisha maandamano kuwa ni sikukuu yao ya kujivinjari. So it's like haikuwa maandamano tena, haikuwa ni kutetea haki tena, ilikuwa ni siku yao ya kujivinjari. Wajua, one thing I love with Kenyans, Kenyan Gen Z, so wajua ile the Gen Z demonstration ya 2024 ilifanya vijana wakaondoa ile kasumba ambayo ilikuwa imewekwa tayari na wazazi wetu na hao watu wakubwa, ya kwamba tuko na tribal, like kuna tribalism, too much tribalism in the country, kwamba Wakikuyu wanapaswa kufanya maandamano peke yao, maandamano ikifanywa hiyo ni ya Wajaluo, maandamano ikifanywa hiyo ni ya Wakamba. So hii siku kama Raila amesema maandamano, watu waende maandamano, basi Wakikuyu na Wakamba watajiondoa na Wakalenjin, Wajaluo ndio wataenda maandamano. So yao ilikuwa maandamano ipo, na lazima tuangalie kama maandamano ipo ni nini haswa kwao walikuwa wanaangalia ni nini haswa kinasababisha maandamano iwe. Ni nini haswa kinasababisha? Okay, ni high cost of living. Kama ni hali ngumu ya maisha, hii hali ngumu ya maisha ni Wajaluo peke yao ndio wanaumia, ama Wakamba pia wanaumia, ama Wakikuyu pia wanaumia? Basi kama watu wote wanaumia, basi bila shaka kile ambacho tunapaswa kufanya, tushikane sisi sote, twende hapo nje, tuanze kulilia, tuanze kutetea haki ya kila mmoja, kwa sababu at the end of the day sisi sote tutaumia.
So ushaona hiyo kasumba iliondoka. Hiyo kasumba iliondoka kabisa kabisa, na baadhi haipo. Iliondoka kabisa, hakuja kuwa na wao mara sisi ni watu wa dini fulani. Ulikuwa unaona mpaka Waislamu wapo, Waswahili, kila mmoja, Wateso, watu wote walikuwa kwenye street. Na hata hapo ndipo hapo ilianza tu wakati ambapo hii mambo na intermarriages pia. Unajua sasa hivi huwezi ukaambia, kwa mfano mimi kama mimi sasa mimi ni Mjaluo. Ifike pale pengine useme mimi ni Mjaluo Mkamba, Mjaluo Mkikuyu, kitu kama hicho. Alafu tuseme kwamba imefika pahali ambapo wakati ambapo napaswa kuoa. Sio lazima nioe kabila, like hiyo kitu sasa haipo. Kitambo nilikuwa ikiwa wewe ni Mjaluo lazima uhakikishe tu ya kwamba umeoa Mjaluo. Ikiwa wewe ni Mkamba lazima uhakikishe kwamba wewe umeoa Mkamba. Na iwapo wewe ni Mkikuyu hakikisha kwamba umeoa Mkikuyu. Ikiwa wewe ni Mgiriama lazima uwe Mgiriama. Lakini sasa hivi uona hiyo kasumba iliisha, iliondolewa, vijana waliondoa. Sasa hivi unakuja unapata kama ni Mkamba, Mkamba ameolewa na Mjaluo, ameoa Mjaluo, yani watu wanaoana. Hiyo oh, mara sijui culture hiyo haipo. Borake tu umepeleka umeenda umefanya makubaliano, umepeleka mahari na mmekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya 1 2 3, baada ya siku fulani, baada ya miaka fulani tutakuwa tunafanya, as long as you understand each other, as long as there is that level of understanding, you know, everything is just okay. So kwa wale ndugu zetu wa Tanzania, tunazidi kuwaombea sana. Mimi binafsi nazidi kuwaombea sana na ninaomba kwamba mpate uhuru, kwa sababu wajua kuwa na uhuru kwenye nchi yenu ni jambo la busara na ni jambo nzuri sana. Kutokuwa na mambo mengi, ushaelewa, ya unaambiwa rais anataka hivi, yani kila mmoja anataka mambo yafanyike jinsi ambavyo yanataka. Yeye ni kiongozi, lakini bado unazidi kunyanyasa wale watu ambao unawaongoza. Ni jambo mbaya sana ambalo halipaswi kuwa mahali popote. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, na pia uniambie unatazama ukiwa wapi. Na cha msingi mtazamaji, usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote mtazamaji, nimeweka video itakuwa virahisi sana nawe pia mtazamaji kuupata, na uniambie unatazama ukiwa wapi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Kwaheri.